Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Katika kipindi ambacho uhasama unapanda sana, unaona kuwa hali inazidi kuwa mbaya. Hali inazidi kuwa mbaya kwa wakazi wa Gaza, kuzuiliwa kila kitu kisiingie, kuendelea kuzuia chakula na kuendelea kuzuia mahitaji yote. Hali ndio ilivyo. Msafara wenye kundi la meli ambalo linatoka Barcelona baada ya kuahirisha safari zake za flotilla, sasa wengine wameanza kuwasili kwenye pwani ya Tunisia na nyingine zinakaribia kwenye pwani ya Tunisia, huku meli zingine ambazo zilikuwa zinatoka kwenye pwani ya Genoa na Venice kule Italia, na zenyewe zinajaribu kuungana na hizi meli zote ambazo zitaingia bahari ya Mediterranean na kuelekea Gaza. Meli nyingi zinakusudiwa kuondoka Tunisia tarehe 4 ya mwezi huu ambayo unajua kabisa kuwa ni leo, ambapo meli nyingi zitaondoka Tunisia na kuanza kuungana na kundi la meli ambazo zitatoka Italia pamoja na meli ambazo zinatoka Ugiriki. Meli hizi zimebeba wanaharakati wengi, imebeba wanasiasa, imebeba madaktari, wataalamu na watu binafsi pamoja na watu wengine mbalimbali ambao wameungana kwenye msafara ambao wanaita msafara wa kwenda kuvunja mzingiro wa kibinadamu. Siku moja kabla, waziri wa usalama wa taifa wa Israeli Itamar Ben-Gvir alitangaza kuwa anakusudia kutangaza kuwa kundi lote la zile meli kuwa ni kundi la kigaidi ambalo linaelekea Israeli na atachukua hatua kuzikamata meli zote na kuwashikilia wanaharakati wote ambao wanakadiriwa kuzidi 300 ambao watakuwa kwenye msafara wa meli ambazo zinatajwa huenda zikakaribia 100 katika msafara huo. Tangazo hilo limefuatiwa na kauli iliyotolewa kule Genoa, Italia, na wafanyakazi pamoja na chama cha mabaharia na wafanyakazi wa meli kule Italia, wakikubaliana kwa pamoja kuwa uamuzi wowote utaochukuliwa na Israeli dhidi ya flotilla meli zao basi utasababisha kufungwa kabisa kwa bandari muhimu kabisa za Italia ambazo ni bandari zimekuwa kama ndio zinazounganisha zaidi Ulaya na maeneo mengine. Wanasema kuwa kutafungwa rasmi na zuio rasmi la kupeleka chochote ndani ya Israeli ikiwa Israeli itazishambulia meli zao au itakata mawasiliano. Wenyewe wanasema kuwa ikiwa tu kutapotea mawasiliano japo ya dakika 20 tu kutoka katika meli zao, basi wao watafunga rasmi vituo vyao vya kusafirisha. Taarifa inasema hivi: mashirika ya kiraia wakiwemo wafanyakazi wa bandari nchini Italia wametangaza kwamba watafunga bandari kadhaa ikiwa Israeli itaingilia kati na kukamata boti za Global Sumud Flotilla kwa lengo la kuvunja kizuizi kwenye kwenda Gaza. Kulingana na ANSA, wafanyakazi katika bandari ya Genoa wanaunga mkono flotilla. Walisema katika taarifa kwamba hawangeruhusu hata msumari kuondoka kutoka humo ikiwa flotilla itasitishwa. Yaani hawataruhusu hata msumari uvuke kwenda kwa Israeli. Kauli hiyo ilikuja kujibu matamshi ya waziri wa usalama wa taifa wa Israeli mwenye mrengo mkali wa kulia Itamar Ben-Gvir, ambaye alisema boti kwenye flotilla zitakamatwa na watu waliokuwemo watazuiliwa na kuchukuliwa kama washukiwa wa ugaidi. Katika hatua kama hiyo, wafanyakazi katika bandari ya Venice pia walitoa taarifa kuthibitisha kwamba ikiwa flotilla itazuiliwa, hata hatua zitachukuliwa Kuifunga bandari hiyo, shirika hilo liliripoti. Siku ya Jumapili, karibu meli 20 zilisafiri kama sehemu ya flotila kutoka Barcelona nchini Hispania, ikifuatiwa na msafara mwingine ambao uliondoka mapema Jumatatu kutoka Genoa, kaskazini magharibi mwa Italia. Meli hizo zinatarajiwa kukutana na msafara mwingine uliopangwa kuondoka Tunisia tarehe 4 Septemba kabla ya kuendelea na safari kuelekea Gaza katika siku zijazo. Wanatarajiwa kufika Gaza katikati ya mwezi huu Septemba. Sasa ukiangalia bandari za Italia ni wastani kati ya meli 13,000 mpaka 14,000 hupita pale katika lango lake kukonekti kati ya Ulaya, Marekani na Israeli, na usambazaji mkubwa zaidi wa silaha wa Israeli unategemea pia kutumia bandari hizo za Genoa. Sasa wanasema kuwa ikiwa Israeli itajaribu, Manake hii taarifa imeandikwa na vyombo vya habari kadhaa. Wanasema ikiwa tutapoteza mawasiliano na boti zetu na wenzetu hata kwa dakika 20 tu, tutafunga Ulaya yote, alisema mmoja wa watumishi akizungumza kwa niaba ya Union Sindicale di Base USB, umoja wa vyama vya wafanyakazi vya Italia. Ujumbe huo ulilenga kuzindua kwa mawimbi mawili, la kwanza kutoka Barcelona, la pili kutoka Tunisia siku ya Alhamisi. Wanaharakati wanatumai boti hizo zitakutana katika bandari ya Mediterranean, katika bahari ya Mediterranean kuelekea Gaza. Bandari za Ulaya zina umuhimu katika vituo vya kusimamisha shehena za kijeshi na sehemu za silaha zinazosafirishwa kutoka Marekani hadi Israeli. Kati ya kontena 13,000 hadi 14,000 huondoka katika eneo hili kila mwaka kuelekea Israeli. Mmoja wa wafanyakazi wa bandari alisema, iwapo flotila itazuiwa kufika Gaza, hakuna msumari hata mmoja utaondoka tena, alisema huku umati ukimshangilia. Vijana wetu wa kike na wa kiume lazima warudi bila hata chembe, na mizigo yote hii ambayo ni ya watu inaenda kwa watu lazima ifike mahali inapokwenda, hadi sanduku la mwisho lifike. Jose Nivoi ambaye pia ni mfanyakazi wa bandari kati ya wale wanaosafiri na flotila alielezea historia ya bandari ya Genoa na kuongeza kuwa wafanyakazi wa chama wamepanga safu, wamepanga vizuizi na mashambulizi ili kuzuia usafirishaji wa silaha kwenda kwa Israeli. Mnakumbuka kuna meli ilipita hapa tukaizungumza kuwa ile ya bahari ilitua hapa Genoa. Mnakumbuka ile ya Saudi Arabia hapa ndio ilizuiliwa, akasema kuwa hatupaki chochote, ambayo ilishutumiwa kuwa ilikuwa imebeba silaha, ilipita hapa Genoa. Sasa wenyewe wanasema kuwa walishaanza operation yao hiyo, wanakagua kila meli inayotia nanga pale kuhakikisha kuwa hakuna meli itapita kwenye bandari yao ikiwa na silaha. Baadhi ya watu mashuhuri kwenye flotila ni pamoja na mwigizaji Liam Cunningham, mwanaharakati Greta Thunberg na Nkosi Zwelivelile Mandela, mjukuu wa mzee Nelson Mandela. Hata hivyo, mabaharia, wanaharakati wa vyama vya wafanyakazi, wauguzi, waandishi wa habari na watu wa kawaida ndio wengi wafanyakazi wa flotila wanaojaribu kuvunja mzingiro wa Israeli kwenda Gaza. Sasa wacha tusubiri tuone. Nililieleza hili hapo nyuma kuwa huenda kukazuka mzozo mkubwa ikiwa Israeli itakwenda kinyume na chochote kuhusu uamuzi huu, kwa sababu raia zaidi ya nchi 40 na ambao wanashiriki kwenye hili ni kama vile wanazichongea nchi zao ambazo zimeshindwa kuchukua hatua. Lakini katika hili unaona kuwa kama kuna mpasuko ambao tayari unauona unazidi kadri siku zinavyokwenda. US support to Israel limits EU leverage to halt war in Gaza, EU foreign policy chief. Umeona? Hii ni katika sehemu ya mgawanyiko wa Ulaya jinsi ulivyogawika. Kwa hiyo hii ndio hali unaiona kuwa hata wenyewe EU wanakiri kuwa hali ni ngumu kwa hili swali, kwa sababu ukisikia hii taarifa ambayo nimekusomea inasema usaidizi wa Marekani kwa kila kitu ambacho serikali ya Israel inafanya inapunguza uwezo wa EU kubadilisha hali katika ukanda wa Gaza. Hiyo alikuwa anayeongea mkuu wa sera za kigeni wa EU Kaja Kallas. Akihutubia mkutano wa kila mwaka wa taasisi ya mafunzo ya usalama, alisema uwezo wa kiuchumi na kidiplomasia wa EU, na akagusia maeneo ambayo umoja huo hauwezi kutumia ushawishi wake. Mfano, ambapo hatutumii mamlaka yetu ya kijiografia kwa sababu hatujaungana na Gaza. Yani anakusudia kuwa hawana mpaka wowote na Gaza, kwa hiyo inakuwa vigumu.
Kallas alisisitiza kwamba mzozo wa kibinadamu huko Gaza ni jaribio la kimsingi la azimio la Ulaya la kutetea maadili ya kimataifa. Ukweli wanaujua. Tunajitahidi kwa sababu nchi 27 wanachama zina misimamo tofauti kuhusu swala hilo. EU imesaidia Gaza kuliko mwingine yoyote wa kimataifa. Hata hivyo, alikiri kwamba haitoshi kuibadili hali hiyo huko kulingana na Kaya. Yaani kuwa wao wamesaidia Gaza kuliko mtu yoyote. Hili nakubaliana nalo ukipima kwa namba, pesa na nini. EU wanapeleka pesa nyingi. Ni sawa sawa na Marekani unapopima. Na hili nilishawahi kulizungumza kwa sababu niliwahi kutoa shutuma kwa Imarati yale wanayofanya ndani ya Gaza. Mtu mmoja akaniambia kuwa Imarati ndio inaongoza kwa kutoa misaada Gaza. Nikamwambia ni sahihi, hakuna nchi inafikia Marekani kwa kutoa misaada kwa Wapalestina kwa kila mwaka. Lakini ni kweli Marekani inawapenda Wapalestina? Kwa sababu Marekani anatoa 1000 kwa Israeli, anatoa 50 kwa watu wa Gaza. Lakini 50 kwa watu wa Gaza ni nyingi sana ukilinganisha na wale wachangiaji wengine ambao hupeleka 20, shilingi 10, yeye anapeleka 50. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa si kwa sababu unasaidia hivyo eti wewe ndio, lakini kuwa wewe unasaidia kikubwa ili kuangamiza hawa na unawapa kidogo ili waweze yani wawe wanateketea taratibu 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 wanapotea. Ndio lengo kubwa hilo linakuwa. Sasa hali ya Gaza inastua bado.
Rahby Digital, haki na ukweli.